Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa kwenye majaribu ya kuaibika. Na ndio maana sisi tunavyocheza sisi wanasema Yanga ichezi bali wanasema mkombozi wa nchi ya Tanzania yupo uwanjani. Na ndio maana unakuta hata Rais Mama Samia inapocheza Yanga na furaha, ila wanavyocheza wale watoto wa Mudi aka watoto wa Robati, wana Mama Samia anakuwaga hana amani hata kidogo, kwa sababu anajua kabisa marais wenzie wa bara la Afrika lote huwaga anasema kabisa Mama Samia kwa kweli siku ya leo watoto wa Mudi anacheza, najua kabisa mpaka dakika 90 Mama Samia hutofurahi. Lakini Mama Samia inapocheza Yanga anawaambiaga marais wote wa bara la Afrika kwamba wananchi wakombozi wa nchi hii leo wapo uwanjani kwa meno 32 baada ya dakika 90 kuisha, meno Mama Samia yote atakuwa nje kwa sababu ya furaha. Na ndio maana ukiangalia baada ya ile mechi ya juzi kuisha tu, haikuchelea hata dakika mbili, waziri wa fedha kaporomoka pale chini, kashuka na briefcase kakabidhi Yanga milioni 150. Na ninavyokueleza mpaka sasa hivi msizione hela za Mama Samia tu, waziri mkuu katoa pesa, waziri makamu wa rais katoa pesa, makampuni na wadau wengi wengi, mpaka sasa hivi nakueleza Yanga ishavuna milioni 100. Na wakati huo kipindi hicho wale mabwana mpaka sasa washalitia aibu taifa. Na mimi nilikuwa nawaomba kabisa, unajua hapa taifa, unajua hizi taa zinakula umeme mkubwa sana. Kwa hiyo tungewaomba TFF kwenye mechi hizi, hata kwenye ligi kuu kwenyewe. Unaona hata kwenye ligi kuu kwenyewe tunaona yule bwana sasa hivi yani chupili chupili sare. Kwa hiyo tungeomba TFF na bodi ya ligi inavyocheza Yanga tupeleke hata saa 4, maana sisi hata tukitumia umeme lakini unakuwa una faida ndani yake. Lakini wale wanavyocheza wachezesha sasa hata saa 8, saa 9, kwa sababu wanamaliza umeme pasipokuwa na faida yoyote. Sasa mtu kama nyumbani mtu anapigwa chuma tatu, je, ugenini ataenda kufanya nini? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba lile libwana lile watoto wa Mudi yake watoto wa Robati wao wachezesha saa 8, saa 9, saa 11, ingalau kigiza kile kinavyoingia kabla taa za serikali hazijawashwa, waondoke kwao, hawana faida yoyote katika nchi. Na ndio maana sisi tukiwaambia kwamba Yanga ndo mtetezi wa nchi, watu wanabisha, lakini wameshuhudia lile jamaa baada ya kuiaibisha nchi, lakini sisi tulivyokuja nchi tukaiweka mikono salama, kwa hiyo tukaonekana sasa hivi Tanzania iko vizuri. Na ndio maana ukiangalia hata posti juzi juzi zilikuwa zinatembea hapa kwamba Tanzania hii katika ligi yetu yani ilikuwa kwenye nafasi ya 59 bila kukosea. Wale CAF kwa mji wa CAF wanasema ilikuwa namba 59, lakini Yanga imepandisha ligi yetu imekuwa mpaka nafasi ya 5, kwa sababu wale CAF wale wapandishaji hivi hivi wanaangaliaga vigezo, kama unavyosikia kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa, kwamba wanaangalia kwamba Yanga mpaka sasa hivi imefanya kitu gani. Ukiangalia tumebeba kombe la Golden Leaf mpaka kina Putin wakatujua, mpaka rais wa FIFA akatusifia. Tukaja tukamleta Aziz Ki kutoka nchi za magharibi ya mbali, kapanda ndege kama 8 mpaka kufika Tanzania. Bado tukamleta mtu ambaye juzi katoka kufunga goli moja hapa Matata, ambayo alikuwa anasema kwamba eti wao tumepigwa, sasa wamekuja kushuhudia. Hey.
Nani?
Kennedy Musonda kapiga chuma moja takatifu kweli kweli, mpaka Mama Samia mwenyewe akasema yes. Kumbe ukienda hata uwanja ndege, zile ndege huwaga zikiwashwa huwaga iruki tu moja kwa moja, huwaga inachanganya injini. Ikipashta sasa ile ukipata moto ile injini baba, ukibonyeza button ikiruka Iringa, Mwanza, Sumbawanga ndani ya dakika 15 upo Iringa. Na ndio maana watu tukawaambia kwamba hii injini acheni ichanganye. Baada ya kuchanganya mtaiona shughuli yake. Watu sasa wamekuja kushuhudia kwamba kumbe ile ilikuwa ni chopa ya kijeshi, kumbe ilikuwa nasubiri injini ichanganye. Sasa na hisi wameshuhudia mpaka sasa hivi jiji limeshanyamazika. Kama unaona jana yenyewe bila wale Azam kujifunga, chupili chupili watoto wa Mungu walikuwa wanagongwa hapa. Mpaka dakika 89 Simba ulimi huu ulimi ndaro amemtoka hapa. Ndio wale mabwana Azam kutoa aibu ndo anaamua kujifunga, lakini vinginevyo alikuwa na kando hapa. Kwa hiyo ukiangalia ile goli jinsi alivyofungwa fungwa jamani, sekunde ya 5 si ya 8 ile. Yaani hata ukienda buchani kwenyewe, ukienda kumwambia yule muuza bucha nipimie nyama robo, yani hawezi kukupimia haraka haraka vile, unaona. Lakini tunaona mijitu imekandwa jana mapema tu. Sasa tunasema lile ni trailer, mvua yenyewe bado. Kwa hiyo acha sisi tumkande huyu KMC. Baada ya hapo tunaiombea Yanga wakati naondoka tutaisindikiza hapa mpaka airport. Leo nahisi wanaondoka, maana tuna mechi ya umuhimu. Tunaenda kuweka historia nyingine huko. Baada ya kuweka historia na TP Mazembe, tunaenda kuweka historia nyingine huko. Kwenye siku ya Jumapili huko tunaenda kukusanya pointi 3, tukirudi hapa tunamsubiria tugonga goli 2 kule kwake. Baada hapo tunakuwa tuna pointi 9. Na nimekwambia mpaka finali kwenye kombe la shirikisho lazima tufike. Na ndio maana tulisema kwamba acheni michuano ya kimataifa ianze, tuone sasa nani atakuwa anapanda ndege, nani atakuwa anapanda vimbinyi kwa Mbezi. Na hii mpaka sasa hivi mmeona atakayekuwa anaelekea uwanja ndege na atakuwa anaelekea Mbezi nani. Mpaka sasa hivi mimi uwanja ndege kwangu huko wale watoto wa Mudi wale kule Mbezi Magufuli bus terminal kule ndo kwao. Mpaka sasa hivi nahisi mmeshakubali. Na ndio maana hata waandishi wa habari mnavyowauliza wale watu, muwe mnawauliza vizuri vizuri.
Jana tumesikia yanalia hapa. Oh, uongozi tuamini. Uongozi tukuchagua. Oh, mwenyekiti huyu sijui haeleweki, kajibandika bandika tu. Kajibandika, timu mbovu. Huwezi kupata ushindi mbele ya Babu Onyango jamani. Huwezi kupata ushindi mbele ya Kibu Denis. Huwezi kupata timu mbovu ile. Unaona bana. Na ndio maana unakuta lina gongo gongo mara chupili chupili sare. Wenyewe umewasikia jana wamesema wenyewe wamecheza pira la kibatabata aka chupili chupili hapa. Kwa hiyo sasa ile ni mvua, na yule mimi namsubiri kwa mwezi wa 4 kwa hamu, yule kocha yule, mimi babu yule Robert yule. Nitamkunguta mwezi wa 4 namsindikiza na mabegi yake uwanjani ndege anaondoka kwao. Acha mimi nikalete show zangu za kibabe hapa ni mgonge KMC. Unajua KMC msemaji wao nimemsikiliza jana leo asubuhi, anasema kwamba yeye anasema yeye anapila spana. Sasa mimi nikasema zile spana zake ni mbovu. Kwa sababu gani? Haziwezi kufungua kitu chochote, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi anakamata nafasi ya 12. Nafasi ya 12 ina maana kule chini kule kwenye nafasi ya mwisho kule. Yaani yuko nafasi ya 3. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba yeye anasema anapila spana, timu lake bovu. Sasa subiri mida saa 12 baada ya mpira kuisha muone Christina, mnende mkamuulize kama ataonekana. KMC leo hachomoki. Na leo safari akikoswa koswa kuporomoka daraja mimi sijui. Hivi mnajua maana ya KMC kirefu chake?
Hapana.
Maana ya KMC kirefu chake ni kikosi cha kukusanya mapato. Sasa inakuwaje wewe uwe mkusanyaji mapato afu unataka kuja kucheza mbele? Ndio hayo alomkuta anakamata nafasi ya 12. Sasa leo namkunguta sio atakuwa nafasi ya 10 na ngapi? Ya 15 kule chini, atakuwa anapepea kule kama embe kule, unaona. Kwa hiyo huyu KMC hakika leo kwa Mkapa si humandaa ngumu kumula gada tu nengo ni.
Mzee Utopolo, kama leo utafanikiwa kucheza, utakuwa umemzidi mtani wako point 8. Mbio za ubingwa unazionaje?
Mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi, mpaka narudia tena, mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Kwa sababu najua nikimgaragaza huyu zinabakia mechi 5. Bila kukosea, kama sikosei, zinabakia mechi 5. Kipindi hicho kama sio 5 au 6. Kipindi hicho inatakiwa yule mtoto wa Mudi yule, mimi kule ila aweze kunikuta pointi zangu mimi. Inatakiwa mimi nifungwe michezo miwili na nitoe sare 2. Na yeye mwenyewe ashinde mechi mfululizo 2, atoe sare 2. Ili aweze kunikuta mimi. Kipindi hicho tayari anavyotaka hivyo, tayari mwezi wa 4 ushafika na kwenda kukutana naye yeye mwenyewe, mtoto wangu yule mimi. Simba ni mtoto wangu mimi. Jinsi gani nitakavyompelekea pila pala katakatuma simbilisi siku hiyo atoke hapa. Mimi namkunguta na bebo. Kwa ubingwa mpaka sasa tukiwasikiliza hata mashabiki, sio maneno yangu mimi mzee wa hip hop. Hata mashabiki wenyewe jana umewasikia wanakuambia mpaka sasa Yanga ni bingwa. Kwa sababu wamechukulia kwamba Yanga hana mbambamba, hana sababu ya kukosa ubingwa. Yaani wao wanasema kwamba mpaka sasa hivi waanze kujiandaa na msimu mpya, lakini msimu huu tayari washalala yebo. Yanga bingwa mpaka sasa hivi. Na sasa hivi watu tushaanza kuandaa kabisa kwapa za kunyanyua ubingwa kwa mara mbili mfululizo, na makombe tunaobeba sisi sio ya kitoto, sio ya nchi hii. Makombe tunaobeba mimi yote ni Old Trafford aka makombe ya Golden Denifu. Unajua maana Golden Denifu, yani ni madhahabu matupu mle. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wana Yanga wote pande zote za mikoa, pande zote za nchi, nje za nje, waanze kunyanyua kwapa tayari ubingwa tayari. Yani kama ni kula ugali, yani ugali nishaweka hapa ni kusukumia tu tonge. Kwa mpaka sasa hivi Yanga bingwa, sina mbambamba. Yani hainaga ubishi hiyo yani. Yani kuanzia Azam Federation ile kombe la ile la ligi kuu langu tayari mpaka sasa hivi langu, na sasa hivi nahisi tu baada ya kumgaragaza huyu mkusanya mapato huyu, kikosi cha kukusanya mapato TFF ataposti kule, Yanga njoni mchukue ubingwa wenu, hamna mbambamba, hamna mtu tena wakuja kuweza kuwafikisha pointi zenu. Utasikia comment za nani post ya TFF pale. Nasema hivi mpaka kwenye kombe lile la Azam Federation tena namtaka fainali yeye mwenyewe. Wewe bwana, ubingwa ule nao wangu mimi, tena namtaka fainali tena siku na achague yeye mwenyewe, iwe mbinguni, chini, katikati yale, yani kokote, hata uwanja wake wa Bunju kwenye shamba la mananasi kule, kokote mimi naenda namkanyaga namduia mimi achomoke. Makombe mpaka kombe la shirikisho lile ambalo nimeweza kumkanyaga nani TP Mazembe, ambaye TP Mazembe tangia unavyojua wewe TP Mazembe, yani wewe mechi ya kirafiki iwe ya kujiandaa na nini, tangia aanze kuja hapa Benjamin Mkapa, ambao walikuwa wanasema wale watoto wa muda wanasema kwa Mkapa atoke mtu, lakini tunasema sasa hivi kwa Mkapa watu wanakurupuka. Hajawahi kufungwa TP Mazembe. Kwa hiyo nimeweka historia nyingine kwamba mimi naweza kumgaragaza mpaka TP Mazembe. Kwa hiyo nimevunja rekodi. Kwa hiyo katika kuweka rekodi za hizi za michuano mikubwa mikubwa, mimi na pamoja ndugu yangu. Yes, unaona nimempiga mtu ambaye hajawahi kufungwa Tanzania hii. Lakini unaona nimemkunguta, nimemgaragaza mimi. Nimeweka historia mpaka rais wa FIFA jana juzi katoka kutupoza kusema thank you Yanga, thank you very much, very much, very very good. Unaona bana. Kwa kwamba Yanga inavyobeba makombe, yani sio kusema kwa kubebwa, sio wale zetu mpaka tegemee Rose Ndo tumeona mashabiki yanalalamika, oh, sijui anamwacha yule nani yule nani yule nani yule alikuwa anashindana na Mayele nani yule Moses Phiri, wanasema kwamba inakuwaje abaki nje jamani. Ile tairi ni sasa na gari tube ilopata pancha. Kwa hiyo sasa hivi ina pancha, waiache ipumzike kule nje. Acha tuendelee kula sisi bata tena, tunakunja nne kabisa. Yani sasa hivi tunakunja nne tu. Yani sasa hivi Yanga ikishinda asubuhi watu tunaamka saa 8, saa 7. Unaona bana? Watu wanakuja hivi sasa hivi. Watu wanaondoka hivi sasa hivi. Sisi tunakuja tunatupa mikono, tunamgonga mtu mpaka kisogoni.
Mnavimba.
Hatuna mbambamba sisi ndugu yangu. Hata nimgaragaze mkusanya mapato, kikosi cha kukusanya mapato. We hivi KMC, kikosi cha kukusanya mapato Tanzania. Kitoke Temeke, kivuke nini? Kitoke Kinondoni, kivuke Ilala, kije Temeke, kikija kikusanya mapato tena mbele ya wananchi ambaye yupo kwenye moto, kwenye utetezi wa ubingwa. Ala, anatokea wapi KMC jamani? Nenda kukapiga leo kana kuporomoka chini kule na msimuka kiponea kwenye ligi. Sijui bwana, mimi nimekaa pale na KMC safari ya kikosa. Yani kwanza leo nampa na nataka nimuonyeshe kwamba usio unapiga sana kelele kabla ya kukutana na wanaume. Unaona bana, Christina baadaye mfuateni kule. Hataonekana hata sura yake, sielewi sura yake. Ataiweka wapi mimi jamani?
Mzee Utopolo, tutakutafuta baada ya mchezo huu.
Njoo wewe utanikuta mimi niko namna hii.